Ya uhai wa Mungu, personalship ya Mungu, uhai wake ndio unaosababisha watu wajue kwamba huyu ni Mungu wa kweli na huyu ni Mungu wa uongo. Tukisoma Biblia, kipindi ambacho Eliya anataka kumthibitisha Mungu dhidi ya Mungu Baali, aliomba wafanye ibada na wamwombe Mungu, na Mungu atakayejibu huyo ndio Mungu.
Amina.
Bwana apewe sifa. Mungu atakayejibu huyo atabakia kuwa ndio Mungu. Na sifa ya Mungu Jehova ni personalship, ni Mungu aliye hai, ni Mungu anayejibu, ni Mungu ambaye anatokea kwenye matukio. Ni tofauti na miungu mingine. Na Mungu, miungu mingine pia inafanya, lakini anapotokea Jehova ana sifa moja ya kustopisha miungu mingine kufanya chochote.
Amina.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Anapotokea Yehova anastopisha miungu mingine kufanya kazi. Ukiangalia pale Misri, wakati Musa ametupa fimbo yake ikageuka kwa nyoka, miungu ya Misri na yenyewe ikafanya uchawi, wakatupa fimbo na zenyewe zikageuka kwa nyoka. Lakini Mungu Jehova akastopisha muujiza ya miungu mingine, akameza wale nyoka wa Misri. Hiyo ni nini? Kuonyesha kwamba Mungu ni personalship, ni Mungu aliye hai. Yeye hadhuriwi na mazingira, ni life giver. Bwana apewe sifa. Ni mtoa uhai, ni mtoa uzima, na anaweza kuondoa uzima pia. Haleluya.
Amina.
Bwana apewe sifa. Hiyo ndio sifa ya Mungu ambayo nataka maana tufahamu sana kwamba ni life giver, lakini pia anaweza akachukua uhai, anaweza akatoa na akachukua. Bwana apewe sifa sana. Na anaweza akastopisha miungu mingine isifanye kazi.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Na ndio maana ili tumjue Mungu lazima kuna sifa za kuelewa. Tumjue Mungu kupitia ahadi zake. Hatuwezi kumjua Mungu kupitia propaganda, maigizo. Tunamjua kupitia ahadi zake alivyojifunua kwenye neno lake. Bwana apewe sifa.
Amina.
Bwana apewe sifa. Na ndio maana kuna umuhimu sana watu wa Mungu kulijua neno.
Amina.
Kuna umuhimu sana kila kitu kutembea katika neno. Biblia inasema Israeli walijua matendo ya Mungu, lakini Musa alijua njia za Bwana. Ni vizuri sana tukajua njia za Bwana kuliko matendo ya Bwana. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa sana.
Amina.
Sasa tuliangalia kwamba Mungu anazo ahadi alizoziachilia katika neno lake. Ziko ahadi, na sisi tunaishi kutokana na ahadi za Mungu. Tunaishi katika ramani ambayo ni ahadi za Mungu alizoahidi. Haleluya. Hatuishi kwa mapenzi yetu, tunaishi kwa mapenzi ya Mungu. Na mapenzi ya Mungu yamefungwa katika ahadi, promise. Sio nje ya ahadi. Bwana Yesu apewe sifa. Ahadi ndiyo tunaishi katika hizo. Mipango, ramani ya Mungu amechora kwa ajili yako. Bwana apewe sifa. Amechora ramani, ametengeneza njia yako kila jambo leo, hata kama leo uko hai, ni ramani, unaishi katika ramani ambayo Mungu aliandaa kwa ajili yako. Bwana apewe sifa. Isingekuwa hivyo sasa hivi ungekuwa hospitalini au ungekuwa ushakufa, lakini unaishi katika ramani. Haleluya. Na mambo yote yanatokea ni mipango ya Mungu, lakini katika mipango hiyo bado ameweka nafasi kwa watu wake ambao anawapenda, kuwekea mipango mizuri, kuwapa neema, kuwapa amani, kuwapa furaha siku za mwisho. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa sana. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Kwa hiyo mara zote nataka tujue kwamba Mungu anajifunua kupitia neno, na tukitaka tumpendeze Mungu ni sharti neno tulifahamu. Jua neno. Kuna mtu mmoja nilikuwa naongea naye juzi Ijumaa asubuhi alinipigia simu. Alikuwa na malalamiko Mengi, malalamiko mengi. Nikawa namfundisha kila kileta lalamiko, mimi nakoti andiko, namjibu kwa andiko. Akafika akasema, tatizo wewe mchungaji, maandiko yamekaa sana, kwa chochote unachosema unachukua andiko. Kama sikiliza, nikikujibu katika ufahamu wangu nitakupa na makorokoro yangu. Bora nikujibu katika neno, ili kama ni makosa ukakute kwa neno, sio kwa. Bwana apewe sifa. Sijui umeelewa vizuri? Nikamwambia no, na kujibu kwa mujibu wa neno, ili kokote utakapoenda evidence ni neno, sio mimi. Nikaongea naye karibu masaa mawili. Saa 9 usiku akanitumia message. Samahani sana mchungaji, nimekukosea. Kaambia kwa nini? Hapana, niliongea kwa ukali, lakini the way ulivyonijibu sijalala, yani yale maandiko yanazunguka ndani yangu na nimesoma, nimeona ni sawa kabisa ulivyoniambia. Nikamwambia sasa ndio maana nilikwambia kwamba ndio maana ulikuwa unasema na kuambia neno, kwa sababu neno lina uwezo likakusaidia zaidi kuliko mimi kukuambia hekima zangu. Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa.
Amen.
Sasa neno la Mungu liko katika kategori mbalimbali. Kuna maneno ya Mungu ambayo yanatumika katika maombi na yanafunua Mungu alivyo katika mazingira hayo ambayo unapitia. Kuna neno la Mungu linatumika katika maombi tu, mengine katika mazungumzo, mengine katika temptation au majaribu, mengine katika kufariji, mengine katika kuinua, mengine katika kushuhudia, mengine kila eneo neno limejigawa. Halo, watu wa Mungu, halo, sijui tunaona vizuri. Neno limejigawa. Yaani hata kama aje mtu kwako, chochote anachohitaji ni neno. Neno lina sehemu yake katika hicho kitu. Hata kama mtu aje kuomba chumvi, katika neno liko eneo. Liko eneo linasema wapeni watu vitu, sio kama ni kosa. Haleluya, Bwana Yesu apewe sifa. Atokee mtu anakutukana, katika neno lipo linasema mtapelekwa mabarazani. Mtapelekwa wapi? Mabarazani. Mtatengenewa ushuhuda uongo. Lipo. Kwa neno limejitosheleza kila kitu. Haleluya.
Amen.
Watu wa Mungu, haleluya. Tatizo ni sisi kulichukua neno, kuliishi neno. Haleluya. Sasa katika kipengele cha maombi, mara nyingi tumekuwa tunamuomba Mungu na Mungu anatujibu. Na ndio maana ukisoma Yakobo, hebu tufungue kitabu cha Yakobo sura ya 4, sura ya 4 kitabu cha Yakobo. Tusome kwanza alafu kabla hatujaingia ndani kidogo. Yakobo sura ya 4, naomba tusome ule mstari kuanzia wa pili na ule wa tatu. Au tuanze mstari wa kwanza. Anasema vita vyatoka wapi? Na mapigano yaliyoko kati yenu yatoka wapi? Si humu katika tamaa zenu zifanyazo vita katika viungo vyenu? Mwatamani wala hamna kitu, mwaua na kuona wivu wala hamwezi kupata. Mwafanya vita na kupigana wala hamna kitu, kwa kuwa hamuombi. Na hata mkiomba, hata mwaomba wala mpati, kwa sababu mwaomba vibaya, ili vitumie kwa tamaa zenu. Kwa hiyo mara nyingi katika maombi yetu tunaomba vibaya na hatupati, kwa sababu tunaomba Ahadi. Nimesema ahadi za Mungu. Ahadi za Mungu. Za Mungu. Hizi ndizo ambazo zinamfunua Mungu kwetu. Tunafahamu Mungu kutokana na ahadi zake alizoahidi na anapokuwa hai katika zile ahadi. Angekuwa hawi hai katika zile ahadi tu, sisi tunasema Mungu wetu ni mfu. Lakini yuko hai katika ahadi zake. Na anazitimiza ahadi zake. Na anazisimamia ahadi zake. Na hata katika maombi tunatakiwa tuombe sawasawa na ahadi za Mungu. Tuombe sawasawa na ahadi za Mungu, sio tamaa zetu. Halo?
Amina.
Katika maombi tuombe sawasawa na ahadi za Mungu. Tuombe sawasawa na ahadi za Mungu. Amesema nini katika hilo tukio Mungu? Halo? Amesema nini katika hili tukio? Na ndio maana ninakuorodheshea mistari ambayo itakusaidia angalau kwa uchache kuelewa mambo. Tuombe sawasawa na ahadi ambazo ni maneno ya Mungu. Na ndio maana juzi tukaongea kwa habari ya ahadi. Mfano nikatoa ahadi nilizoahidi kwa habari ya ulinzi. Mungu anaongea nini kuhusu ulinzi wako wewe? Anaongea nini kuhusu uponyaji? Anaongea nini kuhusu uponyaji? Anaongea nini kuhusu utajiri? Anaongea nini kuhusu furaha? Anaongea nini kuhusu jaribu? Maana kila kitu liko andiko. Halo, halo, watu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Amina. Amina.
Kwa hiyo tunaomba sawasawa na ahadi, si sawasawa na tamaa zetu. Na ndio maana Yakobo anasema twaomba lakini hatupati. Maana yake nini? Twaomba vibaya ili matumizi yake, yani our heart desire, mapenzi ya mioyo yetu yatimizwe. Yani nataka tu, nataka vyechi niwatimulie vumbi. Huwezi kupata. Umeelewa vizuri? Huwezi kupata kwa sababu ile heart desire, mapenzi yako ni yanapingana na mapenzi ya Mungu.
Amina.
Halo?
Amina.
Na hii tunakuwa na tabia sana. Ngoja mtamwona Mungu wangu, ngoja mtamwona Mungu wangu, mtamwona Mungu wangu. Tunafanyaga muda mwingine makosa. Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa. Haleluya. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Tunafanya makosa. Mtamwona Mungu wangu, mtamwona Mungu wangu. Hapana. Mungu wetu yuko kwa ajili ya kuonyeshana ubabe. Halo? Hayupo kwa ajili ya kuonyeshana nini? Ubabe. No. Maana hata unasema utamuona, Mungu anamhitaji. Halo? Mungu anamhitaji huyo mtu. Kesho kutwa huko wote hapa mnapiga pambio, mtamwambiaje? Halo? Watu wa Mungu, halo? Halo? Kwa hiyo kuna vitu vingine tunafanya makosa. Na ndio maana sasa tunaendelea kujifunza ili pale ambapo tulikosea tusikosee tena. Bwana Yesu napewe sifa.
Amen.
Bwana Yesu napewe sifa.
Amen.
Na hii kutokulitii neno au kutokutumia ahadi za Mungu ndiko kunakozalisha vitu vingi, hata mafundisho mengi. Mafundisho mengi ni haki desire. Mapenzi ya mtu tu anasikia, ngoja nilete kitu fulani, nilete mchongo fulani. Sio neno. Hamna Mungu. Sasa katika kipengele cha maombi Mara nyingi tunaingia kwenye maombi, lakini hatuna pointi za kusimamia. Halo? Hatuna pointi za kusimamia. Yaani imani tunaambia omba basi. Yaani ni kama vile mashine unatafuna. No pointi. Halo? Pointi ya msingi sana. Kwa hiyo lazima ufike sehemu uwe na hoja zako. Halo? Bwana apewe sifa. Katika maombi lazima mtu awe na hoja ambazo zinaendana na neno la Mungu. Na neno la Mungu. Hata kama unaumwa, unaomba kwa habari ya uponyaji wako, neno la kuthibitisha kile kitu ambacho unakisema. Bwana apewe sifa sana. Bwana apewe sifa sana. Bwana apewe sifa sana. Mfano unaumwa, unaingia kwenye maombi. Hebu tufungue Kutoka 23. Mstari wa 25. Tufungua hapo. Tuna tabia kuombea watu, lakini tukiwa na matatizo sisi wenyewe hatuna uwezo. Na ndio maana mara nyingi sana Wapentekoste tunapoumwa tunabakia kulalamika kwa sababu hatuna ile nafasi ya kuweza kujisimamia. Tumekuwa tutaweka mikono, tutaweka mikono, tutaweka mikono. Ikikutokea wewe sasa. Kutoka 23, nisome pale mstari wa 25.
23:25 Toka.
Ndio. Ndio.
Nanyi mtamtumikia Bwana Mungu wenu, naye atakibarikia chakula chako na maji yako, nami nitakuondolea ugonjwa kati yako.
Ndio. Twende.
Hapatakuwa na mwenye kuharibu mimba wala aliyetasa katika nchi yako, na hesabu ya siku zako nitazitimiza.
Umeona? Amen. Umeona? Ahadi ya uponyaji. Ziko ahadi ambazo hata kama unaumwa unasimama nazo wewe mwenyewe. Halo? Unasimama nazo wewe mwenyewe. Simama nazo mwenyewe. Ukisoma Yakobo 5 mstari wa 15 anasema hivi, wakusomea. Anasema, na kule kuomba kwa imani kutamwokoa mgonjwa yule, na Bwana atamwinua, hata ikiwa amefanya dhambi atasamehewa. Ahadi za uponyaji hizo kwetu sisi, lakini sasa mara nyingi hatuzifahamu. Sasa nataka tutembee katika ahadi sasa, tuangalie mistari kadha kadha ambayo alafu tuisome. Bwana Yesu na sifa. Tuendelee katika eneo la kuhusu wokovu. Jumapili tulikuwa tunaongelea swala la nini? Wokovu. Kuna watu tumeokoka, lakini hata ile mtu unaweza kaulizwa bado unapata shida kumjibu mtu, huna hakika. Huna hakika. Hata katika maombi yako unaomba kama vile uelewi, wakati umeokoka, umeokolewa, umechaguliwa ni kitu kingine. Tulishia Rumi 15 mstari wa 7. Mtu mmoja alisomea. Rumi 15 mstari wa 7.
Inasema, kwa hiyo mkaribishane ninyi kwa ninyi kama naye Kristo alivyowakaribisha, ili Mungu atukuzwe. Kwa maana nasema ya kwamba Kristo amefanyika mhudumu wa agano La kutahiriwa kwa ajili ya kweli ya Mungu, kusudi athibitishe ahadi walizopewa baba zenu.
Amen. Anasema kwa hiyo mkaribishane nyinyi kwa nyinyi kama vile Kristo alifanya nini? Alivyowakaribisha. Maana yake ni nini? Ukiwa umeokoka. Tineja mwalimu Kasere, tineja na mwalimu, watoto kule sifa hayupo. Rachel anamalizia maandalizi kule mtoto wake. Kwa hiyo kule nadhani kote hamna walimu kule. Pole. Anatuonyesha jinsi ambavyo sisi tuliokoka tunatakiwa tuchukuliane.
Amina.
Bwana apewe sifa.
Amina.
Sisi tuliookoka tunatakiwa tuchukuliane. Unajua kuna ile kumuona Baba Diki kama Baba Diki tu, lakini umuone Baba Diki katika mtazamo mwingine. Kama mimi nilivyo tu, mimi na Baba Diki tumekaribishwa sehemu na Yesu. Sisi na Baba Diki ni watu special.
Amina.
Umeelewa vizuri? Yaani acha kujichukua wewe peke yako. Mimi na Baba Diki ni level moja. Sawa? Ni level moja. Baba yetu moja, damu moja.
Amina.
Bwana apewe sifa. Imani moja. Akipata shida huyu ni mimi nimepata shida.
Amina.
Asipokula huyu ni mimi sijala. Kwani ndio maana anasema hapa katika Warumi, Bwana apewe sifa sana. Anaonyesha jinsi ambavyo ilivyokuwa. Hapa turudie.
Nasema kwa hiyo mkaribishane ninyi kwa ninyi.
Kwa hiyo mkaribishane nyinyi kwa nyinyi,
Kwa ninyi. Kama naye Kristo alivyotukaribisha,
kama navyo Kristo alivyotukaribisha,
ili Mungu atukuzwe.
ili Mungu atukuzwe. Sasa sikiliza, kuna viwango ambavyo Mungu ataonekana kama sisi. Haleluya.
Amina.
Tukithaminiana wote tulioko ndani ya Yesu.
Amina.
Bwana apewe sifa.
Amina.
Tukifahamu kwamba aha, Mama Rose, aha, Mama Chu ni kitu kimoja.
Amina.
Lakini leo hii tuna magepu makubwa ndani ya kanisa, na haya magepu yanasababishwa na kutojua neno. Na ndio maana ukimwona fulani anapata tatizo, unatoka kelele kumsema. Sababu nini? Hujajua maana ya thamani ya wokovu. Haleluya.
Amina.
Wokovu sio kwamba ni vipande vipande, no. Wote mmekunywa damu moja, mmezaliwa na baba mmoja, roho moja.
Amina.
Kwa hiyo akilia Kristina ni mimi nalia. Watu wa Mungu tuelewane vizuri. Bado tujaelewana. Tuelewane vizuri.
Amina.
Haleluya. Bwana apewe sifa. Nisikize kwa makini. Nisikize kwa makini. Sawa? Tunapozungumzia wokovu, na hapa ndio utajua mzigo kumwombea mwenzako. Halo?
Amina.
Halo?
Amina.
Ndio utajua thamani ya mwenzako.
Amina.
Kuna watu hapa hawajui thamani za wenzao. Yaani akishajiona yeye amemaliza. Halo? Watu wa Mungu, halo?
Amina.
Watu wa Mungu, halo?
Amina.
Yaani tunakutana ibadani tu ndio tunakuwa ndugu. Tukiachana ibadani sio ndugu. Nasema uongo jamani?
Kweli.
Nasema uongo?
Kweli.
Sasa nataka tujifunze maandiko vizuri. Vizuri. Vizuri, taratibu. Sawa? Taratibu. Paulo anasema, anaambia Rumi, anaambia mkaribishane ninyi kwa ninyi. Sawa? Kama naye Kristo alivyowakaribisha ili Mungu atukuzwe. Anatengeneza umoja wa washirika, kuonana thamani, kila mmoja mthamini mwenzake kama yeye alivyo.
Amina.
Bwana apewe sifa. Kama mimi nilivyo, na wewe ndio hivyo hivyo. Kama ni mbingu, tutaenda mbingu hii
Moja.
moja. Kama baba tuna ni baba huyu moja.
Moja.
Hakuna huyu wala huyu. Haya mengine ni mgawanyo. Mimi ni mchungaji, huyu ni mwinjilisti, huyu ni mwimbaji, huyu ni mwana maombi. Ni mgawanyo wa kazi, lakini ni kitu kimoja. Sasa tatizo tulilonalo kanisa leo ni kutokutambua hicho nachokisema. Kila mmoja anajiona yeye, yani yeye ni so special. Mimi ni I'm so special kwa sababu ninaweza kuimba kwa kuvibrate, so I'm so special. Yaani mimi niimbe kwa kuvibrate, Mama Debora aimbe flat, we na yeye ni kitu kimoja.
Kimoja.
Hiyo sauti yake ya flat, ya kwamba kuvibrate, ya huyo ya kukoroma, Mungu anaposikiliza anasikia sauti safi.
Amina.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Yaani katika udhaifu wako kuna watu wanainuliwa, na katika ujasiri wako kuna watu pia wanabarikiwa. Halo, Bwana apewe sifa. Kwa wote yani wote, kila ni mwili wa Kristo, wote ni mwili wa Kristo, ni viungo. Na ndio maana wote hatujawa kichwa na wote hatujawa sikio. Kuna vidole, kila kazi yake kile kidole pale. Kuna kucha ina kazi yake. Nilipata ajali, kucha zikaondoka. Leo mimi najua sababu thamani ya kucha. Najua kazi ya kucha. Bwana apewe sifa. Lakini ikiwa kucha haijatoka, huwezi kujua kazi ya kucha. Mimi kidole hiki hata kukuna hakiwezi. Kukuna hiki, wewe utakuwa, hey, wewe vipi mbona ulikuna? Kwa sababu kila kucha hata kitu kilicho hauwezi kushika, hauwezi kufanya chochote hapo, huwezi kufinya mtu, huwezi kufanya chochote. Sababu gani? Kucha imeondoka. Lakini wakati ikiwepo hapa unaona takataka fulani hivi. Haleluya. Lakini ikiondoka eneo lake unajua kumbe ina thamani. Na ndivyo tulivyo hapa. Kuna mwingine iko huyu hivi, huyu hivi, lakini ana thamani mno katika mwili wa Kristo. Sijui hujaelewa. Ana thamani mno kwa Kristo huyo mtu. Sawa? Hata kama yupo tu, ana thamani, ni kiungo. Bwana apewe sifa sana.
Amina. Amina.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Bwana apewe sifa. Ni kiungo. Ana sehemu yake katika mwili wa Kristo. Na ndio maana lazima sisi tuthaminiane. Na ndio maana Paulo anasema hivi. Anasema tukaribishane sisi kwa sisi kama na vile Yesu alivyokuwa na thamani lakini akatukaribisha kwake. Na sisi tunajisikia vizuri leo. Haleluya.
Amina.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amina.
Watu wa Mungu, Bwana apewe sifa.
Amina.
Sasa ukitambua hilo kwamba kumbe wokovu wa Ngosha ndio wa kwangu mimi. Maana wote tumepita kwa Yesu yule yule. Hata kama Ngosha anafanya mistake, nitaomba kwa ajili ya Ngosha. Umeelewa? Nitaomba kwa ajili ya nani? Ya Ngosha, tena nitagaradara, maana ni mwenzangu. Asiposimama kwenye jukumu lake kutapwaya. Hata Mungu, haleluya. Na nani unafahamu jongoo? Jongoo, unafahamu jongoo? Ana miguu mingapi?
Mingi.
Sasa kila mguu una thamani. Kila mguu kwa jongoo unafanya nini? Shiko mingi kama nani? Kila mguu una thamani. Ukiondoka mmoja tayari tatizo kwa jongoo na anaweza kafa. Kwa sababu kila kitu kina thamani yake. Na ndivyo ndani ya kanisa hivyo hivyo ilivyo. Ukiona Mkristo mmoja hayupo, omba kwa ajili yake. Ni thamani mno. Kanisa linaweza likapita changamoto kupitia hata huyo, likasema vibaya kupitia huyo. Halo watu wa Mungu, halo halo. Haya, kwa Paulo anatuonyesha jinsi ambavyo wokovu ulivyo. Kwa hiyo hata unapoomba juu ya mwenzako ujue kwamba sasa Kumbe dada Sara na mimi kumbe ni kitu kimoja. Dada Sara naumwa, utaingia chumbani utaomba. Lakini dada Sara naumwa unaanza kutoka mbele, oh, dada Sara yule anajifanya wa kiroho, hujajua thamani yake na yako ni kitu kimoja. Halo. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Twende tukasome pia Ibrania 9:18. Hii ni mistari ambayo nakupa ambayo ina ahadi kuhusu wokovu. Ibrania 9:14.
14.
Ndio. Ibrania 9:14, samahani, 14. Oh, 14. Sorry, 14. 14. 14. Ibrania 9:14 nimepata au nisome? Nasema hivi, naam.
Inasema, basi si zaidi damu yake Kristo, ambaye kwamba kwa Roho wa milele alijitoa nafsi yake kwa Mungu kuwa sadaka isiyo na mawaa, itawasafisha dhamiri zenu na matendo mafu, mpate kumwabudu Mungu aliye hai.
Karibu. Asante. Umeona? Anasema basi si zaidi damu ya Kristo ambaye kwamba kwa Roho wa milele, kwa Roho wa milele alijitoa nafsi yake kwa Mungu kuwa sadaka isiyo na mawaa, itawasafisha dhamiri zenu na matendo yenu mafu. Damu iliyosafisha Antoni ndio damu iliyosafisha Frenki, ndio damu iliyosafisha Chuku. Haleluya, haleluya! Hakuna damu tofauti, ni damu moja, damu ya milele. Valo yake haina kipimo, ni damu ya Mungu mwenyewe. Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa.
Amen.
Ni damu ya Mungu mwenyewe. Kwa hiyo level au value, thamani ya Antoni, thamani ya Baba Godi, thamani ya Anti ni moja.
Amina.
Halo, tunaelewana? Tunaelewana?
Amen.
Yaani kama tungekuwa tunaenda dukani kuuzwa, anayenunua Anti, anayenunua Mama Godi, bei ni moja.
Amina.
Halo?
Amen.
Halo?
Amen.
Huyo umesoma, hujasoma, ni tajiri, ni maskini, bei ni moja. Thamani yetu ni moja. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Watu wa Mungu, haleluya. Kwa hiyo ukimwona mwenzako ana weakness za mwilini, ombea. Ombea, shauri. Sawa?
Amina.
Usitoke kihelehele mbele kumshambulia, no. Mmemea damu moja. Haleluya. Watu wa Mungu, haleluya.
Amina.
Haleluya. Hakuna Yesu wa Chuku, Yesu wa mama nani? Wa mama nani? Mama Rose. Ni Yesu huyo mmoja.
Amen.
Bwana apewe sifa. Damu iliyotakasa mimi ndio amekutakasa wewe.
Amina.
Ila tunapoishi tunaendelea kufundishana ili tuendelee kukua, kumfanania Kristo. Katika mchakato wa kumfanania Kristo ndio tunatengenezana hapa. Sasa hapa tunapotengenezana pasiwepo kushambuliana bali kuinuana.
Amina.
Bwana apewe sifa. Pasiwepo kuumizana bali kuinuana. Watu wote tufikiri kimo ambacho ni Kristo. Tutoke sasa watu waseme wow, watu wa Mungu, wow. Lakini tusitoke watu wakaanza kusema hii hawa usiwaone hapo. Hapa ni kwa sababu wako tu kanisani. Ngoja kila mtu afike kwake. Utapata habari za yule pale, utapata habari za yule pale. Na hii imelinda kanisa sana. Kwa nini? Hatujui value zetu. Tunafikiri kila mtu thamani yake ni ya tofauti tofauti. Oh, mimi, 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 mimi. Ubinafsi no. Wote ni thamani moja. Chungu kimoja tumepikwa. Haleluya. Kama ni makande, wote ni makande tu. Haleluya. Watu wa Mungu, Bwana apewe sifa. Kama ni kande, sisi wote ni nini? Kande.
Hakuna kubwabwa na kaka, ni kitu kimoja katika Kristo Yesu. Bwana Yesu anapewa sifa. Bwana Yesu anapewa sifa kwa sababu tumekombolewa kwa damu ya thamani. Kwa kama ni thamani, wote ni wa thamani. Hello? Mbona mtaki kukubali hiyo? Ngumu eh? Eh? Yaani nakwambia hivi, wote ni wa thamani. Hakuna aliyemzidi. Umesikia? Tunazidiana tu viwango vya fahamu kwa lakini kwa Mungu wote thamani ni moja. Sawa? Sawa? Majukumu tunagawana majukumu, lakini majukumu wewe ni mchungaji, mwinjilisti, mtume ni majukumu. Lakini katika level ya salvation, wokovu tuliopokea, wote tumepokea kutoka sehemu kini ni kimoja, ni Yesu Kristo.
Moja.
Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa. Kwa Waebrania anasema, Waebrania anaeleza, anasema wazi wazi. Anaeleza, anasema basi si zaidi damu ya Kristo ambayo kwamba kwa Roho wa milele alijitoa nafsi yake kwa Mungu kuwa sadaka isiyo na mawaa, isiyo na changamoto, isiyo na udhaifu. Naposema mawaa ni udhaifu, haina udhaifu, haina chochote. Na ndio maana Yesu alizaliwa si kwa mapenzi ya mwili, kwa mapenzi ya Mungu. Sawa, hana vimelea vya kibinadamu, ana vimelea vya kiungu. Ili kwamba damu ya mwanadamu iwe ni damu ya Mungu. Halo, watu wa Mungu, umeelewa? Damu ile kukomboa ni damu ya nani? Ya Mungu mwenyewe. Ndio maana akasema amejitoa nafsi yake kwa Mungu ili afanyike damu isiyo na mawaa, isiyo na upungufu, isiyo na mapungufu. Hivyo unyewe kuona baba anaweza kawa anaumwa kifafa akazaa mtoto na akazaa kifafa. Si unaelewa hiyo kitu?
Eh?
Eh? Unaelewa kitu? Baba ana kifafa, mtoto anataka kupata nini? Kifafa. Sijui sukari inaenda bloodline, inaenda bloodline, inaenda inazunguka, sivyo? Sasa sikiliza. Yesu Kristo hakurisi damu ya mtu yoyote ili asirithi udhaifu.
Amina.
Alirithi damu ya baba yake ambayo iko ina kitu kinaitwa life giver, uzima ambao haupo popote, uko kwa Mungu peke yake. Ikiwa kwamba anapokuokoa anahamishia uzima kwako. Haleluya, haleluya! Anahamishia uzima kwako, anaondoa uchizi, nasema anaondoa utaila uliokuwa nao zamani. Ulikuwa unakunywa pombe, unajua bia imara kama simba, na ukitoka hapo tayari barabara nzima unayumba yumba. Lakini unaambiwa imara kama nini? Kama simba. Unaambiwa haya, vumbua dhahabu. Baada ya kwenda migodini unachimba dhahabu kwenye chupa. Wewe ni uchizi. Hii damu inatuondolea hivyo, inaleta uhai, life giver.
Amina.
Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa. Na ndio maana tukipokea hii, tukitakaswa kwa hii, hakuna kuteswa na majini, hakuna kuteswa na vitu vyote ambavyo vinategemea damu ya vitu. Haleluya. Bwana apewe sifa. Mchawi au mganga ile kuroga anategemea damu ya vitu, ategemea damu ya kuku, damu ya ndege, damu ya ng'ombe. Sisi tunategemea damu ya Mungu.
Amen.
Haleluya. Watu wa Mungu, haleluya. Mtu mmoja akaambia, ni mtumishi wa Mungu mmoja akaniambia, sijui nashambuliwa. Nikamwambia nisikilize, bado hujaokoka wewe. Aliokoka anashambuliwaje? Nikamwambia hivi, sasa kwa mfano leo nishambulie, itabidi ufanye kazi. Kwanza uje mchukue Yesu mweke pembeni. Umtoe kwanza Yesu. Na ukimtoa Yesu kwangu mimi ndio ushaniua. Ushanimaliza, siko tena. Haleluya. Maana nimefunga bondi naye. Ni wangu. Sasa utamtoaje? Utarogwaje unasema una Yesu? Bwana Yesu na apewe sifa. Antoni kasema ile kubwa kabisa ya Kikuyu hamna. Ya kusini.
Amina.
Kuna kasema hakuna, hakuna. Haiwezekani. Bwana Yesu na apewe sifa sana. Haleluya. Tumeona hapo kwamba tumekombolewa au tumelipiwa au tumenunuliwa kwa damu Yenye value isiyo ya kawaida. Yaani hakuna thamani kama hiyo. Ni damu ya milele. Kumbuka walikuwa wanatoa damu ya mafahali kwa mwaka mara,
Moja.
si ndio? Lakini damu ya Yesu ni damu ya nini? Ya milele. Yaani imetolewa mara moja, inasafisha ulimwengu mzima, waliopo, watakaokuja milele. Come on, Bwana apewe sifa.
Amina. Amen.
Sijui nini ninachokwambia. Milele, yani azaliwe leo mtoto, azaliwe na kahaba, azaliwe na changudoa, azaliwe na nani, atatakaswa na hiyo damu. Bwana apewe sifa na kuondolewa hatia yote. Hiyo ndio damu ya Yesu Kristo. Na ndio anasema katika wokovu all were the same. Wote ni kitu kimoja. Haleluya. Nyosha mkono, fanya hivi. Wote ni kitu kimoja. Tukielewa hilo, basi hatutashambuliana, hatutadharauliana, hatutasemana, bali tutaombeana, tutasaidiana, tutabebana, tutabebeana mizigo, kwa sababu wote tunaelea katika meli.
Moja.
Haleluya. Bwana Yesu napewe sifa.
Amen.
Bwana Yesu napewe sifa.
Amen.
Petro wa kwanza 3:4. Nataka nikupe mistari ambayo inakuthibitishia wokovu wako na uthamani wake jinsi ulivyo. Jinsi ulivyo. Waraka wa kwanza wa Petro sura ya 3 mstari wa 4.
Tasoma.
Haya.
Bali kuwe utu wa moyoni usioonekana katika mapambo yasiyoharibika, yaani roho ya upole na utulivu, iliyo ya thamani kuu mbele za Mungu.
Bali kuwe na utu wa moyoni wa upendo. Anataka kuelezea, ukisoma sura ya 3 kule juu, anaelezea kuhusu wanawake kutii mapambo yasiyo kupamba. Anaeleza kwamba kujipamba kwenu sio kwa nje, nyinyi ni ndani na kwenyewe ni katika nini? Sawa, anaeleza akasema, bali kuwe na utu wa moyoni usioonekana katika mapambo yasiyoharibika, huko moyoni hapana. Come on, hallelujah.
Amen.
Bwana apewe sifa. Anasema usioharibika, eh? Yaani roho ya upole na utulivu iliyo ya thamani kuu mbele za Mungu. Matokeo ya wokovu. Matokeo ya wokovu. Matokeo ya wokovu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Mistari mingi sana nataka nifupishe kidogo, tuende kidogo. Twende kasome Isaya 61:10. Isaya 61:10.
61:10
Ndio. Isaya 61:10.
inasema, nitafurahi sana katika Bwana, nafsi yangu itashangilia katika Mungu wangu, maana amenivika mavazi ya wokovu, amenifunika vazi la haki, kama bwana harusi ajipambavyo kwa kilemba cha maua, na kama bibi harusi ajipambavyo kwa vyombo vya dhahabu.
Amen. Nasema nitafurahi sana katika Bwana, nafsi yangu itashangilia katika Mungu wangu, maana amenivika mavazi ya wokovu, salvation. Mavazi ya wokovu. Amenifunika vazi la haki. Tulikuwa tuna haki. Sawa? Sisi tulikuwa tufe.
Kwa sababu ya makosa yetu. Adhabu ya makosa ni kifo. Tulipe gharama wenyewe. Lakini mtu mmoja akaenda msalabani, akachukua dhambi zetu, akatuvisha vazi la haki. Yesu alikuwa ni mwana haki, hajawahi kufanya dhambi. Yuna haki, hajafanya dhambi, akachukua haki yake akatuvisha, akachukua dhambi akaenda nazo msalabani. Biblia inasema akajigongomekea msalabani, akapigwa kwa ajili yako. Wakati anakufa, anauawa, ilikuwa inaonekana nafsi zetu kwake. Uovu wetu ndio ulikuwa unaonekana kwake, unauawa. Sijui unaelewa vizuri? Kulitokea mabadilishano. Yesu yuko msalabani, anakata roho, anakata roho, anamaliza biashara. Anamaliza biashara kwa kwetu sisi ya mateka, ya utumwa, ya adhabu. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo sasa nasema kama ikiwa huyo mtu amefanya hivyo au amekuvisha hilo vazi, wewe utajisikiaje?
Amina.
Anasema kama bwana harusi ajipambavyo kwa kilemba cha maua, na kama bibi harusi ajipambavyo kwa vyombo vya dhahabu. Anaelezea jinsi nilivyo, au nilivyo sasa. Ni kama bwana harusi ambaye amejipamba kwa nini? Vilemba, au bibi harusi aliyojipamba kwa dhahabu. Thamani ulionayo. Unajua tunaingia kwenye harusi, na ndio maana siku hizi kuna kusema usivae kuliko usipendeze kuliko nani?
Bibi harusi.
Yeye ndiye anatakiwa aonekane wa thamani katika harusi. Na hiyo ni nature tangia zamani. Na ndio maana tukafanyika kanisa sawa sawa na bibi harusi. Maana katika harusi bibi harusi anapambwa kuliko maelezo. Nguvu zote za bwana harusi ni kumpamba bibi harusi.
Amina.
Ili siku ya sherehe watu wote wanamuona bibi harusi yule, bibi harusi yule. Lakini leo bibi harusi amejichafua. Umeelewa? Bibi harusi leo haeleweki, yani hajulikani koje. Dunia iko ndani ya bibi harusi, bibi harusi iko duniani, tumejichanganya changanya, hajulikani yupi ni bibi harusi. Umeelewa nachofundisha? Kwamba sisi kanisa, sawa, kanisa ni bibi harusi. Nani? Bibi harusi. Na bibi harusi masharti katika kanuni za Kiebrania anapambwa sana. Anakuwa anapambwa kiasi kwamba watu wakiingia tu ukumbini tu, hata kama kuna mabinti 800, bibi harusi anaonekana ni yule pale katikati. Kwa nini? Alivyopambwa, alivyopendeza. Sasa hiyo ndio kanisa. Watu wa Mungu tunatakiwa tupendeze katika matendo.
Amina.
Haleluya. Matendo, yani watu wakitokea tu, mlokole wapi? Wanasema Anthony. Hawaulizi. Wakitoka jamani kuna mlokole, Yesu kuna mlokole. Nani? Christina. Yupo. Yani ni kielelezo. Haupati shida kutafuta. Na tafuta binti mwaminifu, unaambiwa Christina. Why? Kwa sababu ni bibi harusi. Bibi harusi alikuwa na sifa ya kupambwa kuliko watu wote. Halo. Na kujipamba kwetu sisi ni katika utakatifu na katika kumjua Kristo. Haleluya. Yuko ni kujipamba kwetu. Na ndio maana tumesoma pale katika kitabu cha Petro kuhusu kujipamba kwamba ndani, dhamiri, moyo, hapo ndani, hapo pale pazuri sana. Bwana apewe sifa sana. Haleluya. Watu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Watu wa Mungu, Bwana Yesu anapewa sifa. Tuendelee? Tuendelee mbele, si ndio? Haya. Kwa hiyo tumeona hapo kwamba sisi kama bibi harusi au bwana harusi ambavyo anakuwa na thamani. Kwa hiyo ujue kabisa kwamba wote tulioko ndani ya Kristo tunatakiwa tuwe na thamani hiyo hiyo moja. Thamani yetu ni hiyo hiyo moja. Hakuna thamani mbili, ni moja. Haya, naomba tufungue kitabu cha Warumi.
Kitabu cha Rumi sura 5 5:20 mpaka 21. Hii mistari andike, itakusaidia sana na wewe unaisoma. Nataka unapoomba kwa habari ya mtu sasa, umepewa mzigo, mwombea Anthony, utamwombea katika mtazamo huo kwamba Anthony na wewe ni kitu kimoja, sawa eh? Na Anthony unapoombewa na mtu ujue kabisa kwamba ni yule kule anaombea, yani mimi na yeye ni kitu kimoja. Kwa muda mwingine hata muda mwingine tusema tuombeane, mtu unashindwa hata kumpa siri yako, bwana niombee kitu fulani, kwa sababu ukimwambia tu anafanya nini? Anakutangaza kwa sababu gani? Anakutangaza kwa sababu gani? Hajui kwamba wewe na yeye ni kitu, ni roho, damu.
Moja. Moja. Moja.
Kwa hiyo anajua wewe ni wa tofauti, yeye ni wa tofauti. Wewe ni Machame na wewe ni Mkuria. Kwa hiyo mnakuwa mmemaliza. Kumbe hapa hakuna cha Machame wala cha Mkuria wala cha Mpare. Wote hapa ukoo wetu sisi ni wa Yesu. Sawa? Sisi ni nani? Yesu. Na ndio maana tunaweza tukakusanyika watu mkabila kibao na tukaelewana wote kwa shauri moja.
Amina.
Nenda mtaani pale, kamata watu kabila zote tupeleke pale shuleni, kanazo tu masaa 10, masaa 5. Masaa 5 pale shuleni. Kama ngumi hazijalia. Umeelewa vizuri? Haya. Kwa nini sisi zili tumekunywa damu moja? Tayari pata some Rumi 5:20 mpaka 21. Lakini sheria iliingia ili kosa lile liwe kubwa sana. Na dhambi ilipozidi, neema ilikuwa nyingi zaidi.
Zaidi.
Ili kwamba kwa vile dhambi ilivyotawala katika mauti, vivyo hivyo kwa njia ya haki neema itawale hata uzima wa milele katika Kristo Yesu. Kila kimoja kina utawala wake. Dhambi ilitawala mpaka out. Halo? Halo?
Amen.
Dhambi ina utawala wake na inamiliki mpaka mauti. Sawa? Lakini sheria ilikuja ili kosa lionekane wazi wazi. Sheria ilikuja ili kosa lionekane. Ukisikia tunaweka sheria, ujue kuna kosa. Halo? Ukiona hapa tunaweza kuweka sasa, kuanzia leo ibadani watu wote mfike saa 2, ina maana kuna makosa yalitokea. Sasa kosa lifanye nini? Lionekane dhahiri kwamba kumbe kuna watu wanachelewa, kumbe kosa ni watu wanafanya nini? Wanachelewa. Sasa hivyo hivyo anasema hivyo hivyo, sawa, kama dhambi ilivyotawala kutoka katika mauti, na hivyo hivyo kwa njia ya haki ya neema itawale hata uzima wa milele kwa Kristo Yesu Bwana. Yaani ukimpokea Yesu umepokea uzima wa milele. Naposema uzima wa milele, wangapi wanaelewa? Uzima wa milele ndio maana gani?
Usio na mwisho.
Mwingine? Kwa hiyo hatutakufa.
Eh.
Eh? Kwa hiyo hivi tulivyo sitakufa kabisa moja kwa moja, moja kwa moja, moja kwa moja.
Hapa ukifa hapa unaendelea kuishi.
Yes, asante sana, nataka kufafanua hivyo. Kwamba uzima wa milele ni kwamba katika mwili huu kwa sababu ulitanguliwa na ile ya kwanza ambayo ni nini? Mauti. Sawa, nimekufundisha. Kilichotangulia ni nini? Mauti. Na mauti ikatawala mpaka dhambi ikatawala mpaka mauti. Sasa neema inakuja yenyewe inatukamata kutupeleka kwenye uzima, pamoja na mauti ipo, tutakufa, lakini haina nguvu tena. Ni maana ninakufa mwili, ninafufuliwa tena, ninaishi milele katika uzima nini? Milele, pasipo kuingia motoni. Maana mauti inatawala mpaka ndani ya moto. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Watu wa Mungu, Bwana apewe sifa kwa neema ya Yesu Kristo. Kwa hiyo angalia hicho kitu, sio kitu cha kawaida. Sio kitu cha nini? Cha kawaida. Na ndio maana tunasema kama kuna kitu kitamu ni Yesu. Na kama kuna mtu wa thamani ni Yesu. Na kama kuna mtu ameokolewa, huyo mtu ni wa thamani sana kuliko chochote. Na ndio maana Biblia inasema akaacha 99 Akamtafuta yule kondoo mmoja aliyefanya nini?
Aliyepotea.
Kwa sababu value ya kondoo yule mmoja ni sawasawa na wale pia alionao pale 99. Yaani gharama ya kufa Yesu msalabani ililipa kwa kila mtu, wa leo wa kesho, gharama ni ile ile. Mateso yale yale aliyopata Yesu alipata kwa Antoni, alipata kwa Frenki. Umeelewa vizuri? Halo, tuelewane vizuri eh? Tuelewane vizuri. Yale mateso pale msalabani yalimuhusu Frenki, yalimuhusu nani? Antoni. Level ni ile ile na dhambi zote ni sawa. Aliyezini, aliyetukana, aliyesengenya. Umeelewa? Usio kasema oh, wale kule walevi, mimi hapa kwa sababu nasengenya ni sawa. Issue ni kujua nini maana ya dhambi. Halo? Halo?
Amen.
Halo?
Amen.
Halo? Ukishajua hiyo, basi unaishi kwa kunyenyekea na kutafuta uso wa Mungu akusaidie. Halo? Watu wa Mungu, halo? Kwa hiyo wote tulisamehewa, wote tulikuwa wakosaji.
Amina.
Yaani kama aliyekuwa ameua na yule tu aliyezini na yule aliyesengenya, wote ilikuwa ni ziwa la nini? Moto na kibiriti. Una kusema mimi nisengenya tu, wote pale. Ui, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu anapewe sifa. Ilikuwa ni hatari sana. Asingechomoka mtu. Asingechomoka mtu. Bwana apewe sifa. Ashukuriwe Yesu Kristo na neema yake aliyofanya kwa ajili yetu. Haleluya. Isaya 53 mstari wa 5. Anasema bali alijeruhiwa kwa makosa yetu, alichubuliwa kwa maovu yetu, adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona.
Ya. Ona.
Na kwa kupigwa kwake sisi tumepona.
Ona.
Hili neno kupona lina upana hapa, lina upana. Kuna uponyaji wa mwili, kuna uponyaji wa kuingia jehanamu ya moto. Kuna uponyaji wa mwili na kuna uponyaji wa kuingia jehanamu ya moto. Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa.
Amen.
Watu wa Mungu, Bwana apewe sifa.
Amen.
Anasema kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Kwa hiyo kulikuwa kuna hali ambayo, kulikuwa kuna adhabu, kulikuwa kuna hali ambayo tulikuwa tukutane nayo. Sawa? Tukutane nayo, lakini kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Bwana apewe sifa sana. Haya. Sasa naomba tusome pia waraka wa kwanza wa Petro, waraka wa kwanza wa Petro sura ya 2 mstari wa 9. Waraka wa kwanza wa Petro Petro wa kwanza sura ya 2 mstari wa 9. Ndio.
Bali ninyi ni mzao mteule, ukuhani wa kifalme, taifa takatifu, watu wa milki ya Mungu, mpate kuzitangaza fadhili zake yeye aliyewaita mtoke gizani, mkaingie katika nuru yake ya ajabu.
Amen. Bwana apewe sifa.
Amen.
Anasema, rudia tena. Rudia tena.
Bali ninyi ni mzao mteule, ukuhani wa kifalme, taifa takatifu, watu wa milki ya Mungu, mpate kuzitangaza fadhili zake yeye aliyewaita mtoke gizani, mkaingie katika nuru yake ya ajabu.
Sisi unaona level ambayo tunapita hapo. Halo. Level ya wokovu wetu ilivyo. Sawa. Anasema sisi ni uzao, sasa mzao mteule. Kwamba katika uzao wote kulikuwa kuna uzao ambao huo ni mteule. Umepata neema ya kuteuliwa. Sawa? Yaani tumepata neema ya kuteuliwa, upendeleo. Sawa? Kuna upendeleo sisi tuliokoka tumepata. Si kwa nguvu zetu, si kwa juhudi zetu. Naomba hii kabisa, si kwa matendo yetu. Ni tumependelewa. Anasema uzao mteule, eh?
Ukuhani wa kifalme.
Ukuhani wa kifalme. Yaani sisi tunafanya huduma ya ukuhani katika roho, yani katika ufalme, katika nini? Hali ya kifalme. Sio kuhani wa hali ya chini, ufalme, ukuhani wa kifalme. Ukuhani wa nini? Wa kifalme. Unaposema kifalme si unanielewaje? Kuna mtu umeelewa? Kuna mtu unaelewa hapa kaka? Hebu mchungaji mfano kidogo, hebu eleze kidogo. Ilete utamu wake. Sema utamu wake kwa Kiswahili. Ukuhani wa kifalme.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tunapozungumza kwa habari ya ukuhani wa kifalme, hapo kuna maneno mawili. Kuna swala la ukuhani, lakini kuna swala la ufalme. Manake ni kama vile tunazungumza kwa mfano mwepesi, mwalimu mkuu, sawa? Kwa hiyo kuna nafasi ya mwalimu, lakini kuna kilicho juu ya huo walimu ambapo ni position nyingine ya mamlaka. Kwa hiyo tunapozungumza kwa habari ya kuhani, ni nafasi mojawapo katika namna ya utendaji, na katika Agano Jipya hata wewe mwenyewe ulipo hapo ni kuhani. Lakini kwa nafasi ambayo alionao Yesu ni namna ya kipekee sana, ambayo ipo katika viwango vingine tofauti na ukuhani wa kawaida. Kwa hiyo ana ukuhani, lakini ule ukuhani ni wa kimamlaka ambao uko zaidi ya ile ya kawaida.
Amina.
Amen. Alafu unasema neno moja, watu wa milki ya nani?
Ya Mungu.
Watu wa nani?
Ya Mungu.
Wa milki ya Mungu. Yaani kama kuna sehemu Mungu anapamiliki, hawa watu walioko humu ndani ni sisi. Sijui umeelewa vizuri? Naposema mimi namiliki pikipiki. It means pikipiki is mine. Si ndio? Si ndio? Ile pikipiki na nini? Mama Debora, Baba Debora, rudini kwanza kidogo. Nimesema mimi namiliki nini? Ile pikipiki na nani? Ya kwangu. Kwa hiyo watu wa miliki ya Mungu kwamba sisi, wewe Baba Debora, wewe Mama Debora, wewe auntie, ni watu wa nani?
Wa Mungu.
Wa Mungu. Yaani kama kuna watu Mungu anatoka kuringa, sawa? Kuna watu Mungu anaringia ni wewe.
Amina.
Sawa? Na ndio maana akamwambia shetani, umetoka wapi? Akasema toka duniani. Akamwambia, umemuona mtumishi wangu Ayubu.
Ayubu.
Maana Ayubu ni mtu wa miliki ya Mungu.
Ya Mungu.
Kwa hiyo Mungu anaweza kutoka popote, anatamba. Umemwona Chuku kwa mimea?
Amina.
Shetani anasema ndio nimemwona. Vipi? Anasema umemwona hivi na hivi, unamlinda. Anasema wewe nenda, fanya chochote. Maana yake nini? Mungu amehakikisha kwamba huyu Mama Debora hata kama pigo majibu hata niacha.
Amina.
Bwana apewe sifa. Kwa nini? Ni mtu wa kwake, miliki yake.
Akasema unamwona mtumishi wangu Ayubu? Halo? Watu wa Mungu kutolewa.
Amen. Amina.
Sio kama Mungu alikuropoka tu, alikuwa na maana. Mtu wa miliki yake anataka kuonyesha shetani kwamba pamoja na kwamba unawagaragaza watu, lakini nina watu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Watu wa Mungu, Bwana apewe sifa. Na watu ambao ukifika hapo Mlemela, hata kama ipigwe ngoma mji mzima wa Mlemela, hawatasikiliza wala watachezesha sikio.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amina.
Amen. Na watu hapo. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Asema watu wa miliki za moyo. Watu wa nini? Wa miliki nani?
Ya Mungu.
Wapate kufanya nini? Kuzitangaza fadhili zake. Kwamba ifike sehemu watu waone Mungu kupitia wewe.
Amina.
Yaani utasimama Yesu anaokoa, Yesu anaokoa. No, no, no. Automatically your life. Lifestyle inasababisha watu wengine waokoke. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Jinsi unavyoongea, jinsi unavyoishi na watu, kuna watu wanaokoka tu. Wanaona da, na mimi natamani niwe kama fulani. Kwa Mungu tunaelewana?
Amen.
Tunaelewana eh? Tunaelewana?
Amina.
Kwa hiyo mtu wa Mungu acha pa, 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 pa. Tamka neno la Mungu, soma neno, ongea neno. Acha mbwembwe matarabu tarabu hiyo. Achana nayo. Jamani, mna vipindi vizuri vya kujifunza hapa, sijai kuona. Yaani sisi wengine tulikuwa tunataabika kutafuta mafundisho huko na huko, wapi tafuta. Nyinyi mna neema ya kutosha.
Ah.
Mna neema ya kutosha, yaani ya kuenjoy. Mimi nadhani kama ningekuwa yani kama ningekuwa ndio mimi mshirika kama nyinyi hivi, yani na mimi nafundishwa, yani ningekuwa namsumbua mwalimu wangu. Yeah. Maana kila kitu nataka nijue. Lakini hapa kuna watu hata kusumbua hawasumbui. Wana maswali wanatembea nayo, majibu hawana. Na walimu hapo wanaambia ulizeni msaidiwe, mtaki. Yesu tusaidie. Haleluya.
Amina.
Bwana Yesu napewe sifa.
Amen.
Tufungue Kolosai. Hiyo ilikuwa ni Petro wa kwanza sura ngapi?
Kwanza.
Ya pili.
Petro wa kwanza sura ya pili.
Ilikuwa Petro wa pili.
Ilikuwa Petro ngapi?
Wa kwanza.
Wa kwanza.
Kwanza sura ya pili.
Hii aliyosoma sasa hivi.
Petro wa kwanza sura ya pili mstari wa 9.
Petro wa kwanza
Ndio hiyo hiyo.
sura ya
Wa
Sura ya pili.
9, sura ya pili mstari wa 9.
kwanza sura ya pili mstari wa 9-10.
2:9.
2:9.
2:9.
Si ndio Petro wa kwanza 2:9-10.
Ndiyo.
Si ndio?
Sawa.
9.
Haya.
Angalia pale ubaoni.
Si hapa bwana.
Haya, tuendelee. Haya, Bwana apewe sifa. Haya, Kolosai 1:13. Naomba mistari ikae na uisome, uisome. Uisome. Yaani sisi tumefanya kazi ya research ili upate kupata faida. Isome. Kolosai 1.
13.
Haya.
Kolosai 1:13, si ndio mchungaji?
Ndiyo 1:13.
Inasema naye alituokoa katika nguvu za giza, akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake, ambaye katika yeye tuna ukombozi, yaani msamaha wa dhambi.
Amen. Bwana apewe sifa.
Amina.
Wahubiri wa injili hapo wanatembea sana hapo katika mstari. Wahubiri wa injili hapo, hapo hawana shida. Sawa. Anasema naye alitukomboa kutoka katika nini?
Nguvu za giza.
Nguvu za giza. Akafanya nini? Akatuhamisha. Tushajifunzaga mpaka tukachora aina ya roho, kiboksi kama roho hivi, si ndio? Tulipokuwa zamani. Mtu ambaye hajaokoka yuko chini ya nguvu za giza. Ni yuko chini ya nguvu za giza. Labda nikuchoree banda hapa. Pa pa pa. Hapa nikuchorea wakubwa hapa. Sio wala Frank wale. Hawa hana afya, wala Frank ana afya. Sawa. Alafu huyu ndio mwenye hilo nini? Mwenye libanda hapa. Sawa. Huyu hapa ni shetani.
Na hili ni banda la kuku la kwake. Sawa. Hili ni banda la kuku la nani? La shetani. Funguo za banda nazo yeye. Akitaka kuku hapa ana haja ya kutumia kukimbiza.
Amina.
Anakuja anafungua banda, anachagua ambaye amenona, ambaye angalau vipajapaja vimekuwa vikubwa, ana nyonga.
No.
Sasa hapo zamani kabla hujaokoka, halo watu wa Mungu tuelewane, ulikuwa kama hawa kuku hapa kwenye banda ambalo mmiliki ni nani?
Shetani.
Nani?
Shetani. Alikuwa na uwezo wa kufanya lolote kwako. Anakwambia wewe nenda kazini, wewe katukane, wewe kaibe, si kazi, kafanye hivi, kafanye hivi, mwishoni anakukata na anakuua na degedege, mwishoni unapigwa suti yani anakufanya chochote. Ameshatumika sana sasa hivi, ushakuwa ni kuku lishazeeka ili la kuchinja.
Mm.
Sawa, umeona?
Mm.
Anafanya anavyotaka, anafanya anavyotaka hapa, na hakuna mtu ambaye alikuwa na uwezo kukuondoa hapo.
Mm.
Uwe unaomba ufunge sana, hata siku 40, siku 30 wanafunga hapa, wako hapa. Ndio maana akifungua gate ba mwenye funguo anaambia haya, nilikuwa nataka niwaridhishe kwamba tuko pamoja. Haya, mshapata nguvu za kufanya dhambi? Haya, mlijikusanya mwezi mmoja, nenda.
Amina.
Mmejikusanya siku ngapi? 40. Haya, nenda.
Eh.
Kwa sababu mwenye mamlaka ni nani?
Shetani.
Huyu hapa. Kwa hiyo kukuondoa hapa panahitajika mtu ambaye ana uwezo wa kumnyang'anya huyu funguo za nini? Hili banda.
Amina.
Tuelewane vizuri? Mtu ambaye ana uwezo wa kumnyang'anya huyu funguo. Na ndio tulirudi tukajifunza kumfunga mwenye nguvu, kwamba inahitajika kumfunga huyu, kumkamata huyu, alafu chukua funguo hapa, uende hapa ufungue, utoe hawa kuku hapa ambao tayari muda huu hapa hata uwezo wa kutembea tena hawana.
Amen.
Akawachukua akawahamisha. Na ndio maana tukafanya swala la kuhamishwa hapa, kwamba uwezo wa kuondoka, angefungua betokeni, uwezo wa kuondoka tusingekuwa nao.
Mm.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Mara ngapi unakuwa na banda la kuku, ukilivunja kuku anakuja kulala hapa? Wangapi washakufuga kuku? Ukilivunja banda kuku anaenda kulala kwa banda, ukilihamisha banda kuku anaenda wapi?
Wanarudi hapa.
Hapo hapo.
Pale pale, si ndio?
Eh.
Kwa hiyo ili tusiendelee kukaa hapa hapa, ili mlazimu atuhamishe. Tumesoma pale. Alafu akatuingiza katika nini? Ufalme wa mwana wa pendo lake, ambapo humu hatuna ukombozi, sio tena kama hapa.
Laki.
Humu tunaishi tu kwa kweli kwamba unaishi humu sasa unapigwa hesabu kwamba utauawa lini. Huku tuna ukombozi.
Eh.
Amina.
Hatupangiwi tena kuuawa huku.
Amina.
Hatupangiwi tena huku kazini. Huku tuna ukombozi, yani masamaha ya dhambi.
Amen.
Anapewa sifa.
Amina.
Amina.
Ngapi umeelewa?
Mm.
Kwa hiyo sasa tumetolewa hapa hapa kwenye dengelua.
Eh.
Mm.
Kwenye nini? Hapana tena dengelua. Wasambaa sijui mnahitaje, wakule mnahitaje ile pombe zenu zile. Wanzuki hapa kwenye chang'aa tumeingizwa hapa kwenye kuabudu.
Amina.
Haleluya. Kwenye kumtukuza Mungu, kwenye kumwinua Mungu. Ingawa sina pesa, lakini nikinyosha mikono kusema oh haleluya, nasikia nafsi imetakasika.
Amina.
Lakini hapa hata useme haleluya, huku unaona tu chuma ulete, unaona tu nyonya damu anakuja, haleluya. Huku nyonya damu watafute mwenye wa kupata.
Amina.
Haleluya.
Eh.
Watu wa Mungu, haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo hiyo ndio tunayoita wokovu. Hiyo ni mistari ya wokovu. Uone jinsi wokovu ulivyo. Sawa binti? Uone wokovu jinsi ulivyo. Yaani thamani yako wewe binti sio ya kudanganywa na chipsi mayai.
Mm.
Hey, sio ya kuambiwa kidari hiki kimepakwa rangi rangi na vivulana pale vina nywele vimesimama kama mijusi, kinakwambia nakupa kidari. Yaani thamani yako ni zaidi. Haleluya!
Amen.
Sio hiyo. Na ndio maana unatakiwa uokoke, ukae kanisani, ukae wote ambao ni watu wa thamani.
Amina.
Hivi ushai kuona wapi chombo kizuri kinawekwa Mimi nilikuwa na bibi yangu, alikuwa na vyombo vyake na wa nini? Walikuwa Wajerumani. Alitengeneza kabati yake.
Mm.
Na alikuwa anapewa mgeni ambaye ni wa heshima.
Amen.
Anafungua kabati yake, kitabu, chukua. Lakini haya makorokoro mengine, makopokopo nini, mabakuli bakuli nini, majabajaba kule.
Amina.
Lakini vile vya samani vinajiteka pembeni, vinakaa pembeni. Na sisi tulioko hapa ni wa samani.
Amina.
Tulioko hapa na nini?
Wa thamani.
Kwa hiyo kama ni wa samani, nitakushangaa binti au kijana unaleta makorokoro. Na ndio maana tunatenga, kwa sababu tayari umeshajiondoa kwenye thamani, unataka kujifanya wewe ni kopo la toilet, tunakupeleka toilet.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa. Lakini hapa ni watu wa thamani, na ndio maana wanatakiwa muoane waliokoka kwa walio thamani kwa thamani.
Okoka.
Amina.
Sijui unaelewa vizuri?
Amen.
Mwisho wachungaji wetu wanasema tuone wenyewe kwa wenyewe. Ndio, ni kwa sababu thamani ni kwa thamani.
Amina.
Halo. Watu wa Mungu, tunaelewana?
Amen.
Huwezi kwenda kununua mchele wa shilingi 10,000 kwa shilingi 1,000.
Mm.
Maana umeushusha nini?
Tamam.
Thamani. Huwezi kuchukua binti aliyokoka kumwozesha mataifa. Mzinzi.
Mm.
Muda wote tulikupigwa nani? Huwezi.
Mm.
Utakuwa mchungaji kichaa wewe. Na huwezi kuchukua binti huko mitaani tunaletea kijana wetu kanisani.
Mm.
Utakuwa mchungaji kichaa, labda tukupeleke Milembe. Lakini wachungaji tuliotimia hatuwezi. Lazima thamani ni kwa thamani. Haleluya. Thamani ni kwa thamani.
Tamam.
Hawezi kuchukua chochote thamani alafu ukapamba ambacho cha fake. Unachukua thamani, unatoa thamani.
Mm.
Binti aliokoka, kijana aliokoka.
Mm.
Kijana aliokoka, binti aliokoka. Full stop.
Amina.
Makorokoro hatutaki.
Mm. Amina.
Nini? Kwa sababu wewe ni wa thamani.
Amina.
Wewe ni wa nini? Wa thamani.
Wa
Wewe ni tofauti na wale, tofauti na wale. Jamani, sijui unanielewa ninachokwambia.
Amina.
Sijui unanielewa ninachokwambia. Wewe ni tofauti.
Amen.
Bwana apewe sifa. Yaani wewe hata kama mtu yuko kwenye range, iko juu mbinguni, iko karibu na mawingu, anataka kukuchungulia hivi, hajaokoka, hafiki thamani yako.
Amina.
Sijui nyie mnielewe ninachowaambia.
Amen.
Hafiki thamani yako.
Amen.
Yeye yuko hapa, yuko hapa. Akiamua kuchinjwa, anachinjwa. Wewe nikupe ushuhuda mmoja. Watu wa zamani kidogo watakuwa wananielewa. Kuna jamaa mmoja alikuwa anaitwa Joshua Nambari. Ndio mtu wa kwanza. Alikuwa na duka Kariakoo la suti.
Mm.
Ndio mtu wa kwanza Tanzania analeta suti Kariakoo. Alikuwa anaitwa Joshua Nambari. Kwa Mpare.
Mm.
Alikuwa na pesa. Maana ndio alikuwa anauza suti kwa wabunge wote, mawaziri, marais walikuwa suti kwa Joshua Fashion. Joshua nani? Fashion. Na ni kule kwetu kijijini. Kwa akirudi kule anarudi na gari zina, yaani ndio miaka ya 90, 92, 80, anarudi na gari 20 zimeongozana Land Cruiser V8. Hata wabunge hawatumii V8, wanatumia Pajero kipindi hicho. Yana ma V8 20 yanaenda hivi safari. Anajiona yuko Valwe.
Mm.
Siku moja anatoka Dar es Salaam anaenda Arusha. Anaenda Arusha. Ndani ana gari mbili. Moja imebeba pesa tu za kuspend Christmas.
Mm.
Nyingine yuko yeye na warembo.
Mm.
Alipofika pale Mwanga, gari ikapiga basta. Ikapiga mweleka. Nyanga nyanga. Yeye na wale warembo wote nyanga nyanga.
Mm.
Sasa zile hela watu walizofanya, wale waparo pale Mwanga wakapiga gari pembeni, zile gari zile pembeni, fungua kila kitu, chukua pesa zote, chukua pesa zote, wakamchukulia mpaka nguo zote, wakamwacha mpaka uchi pale barabarani.
Mm.
Wakawalaza pale barabarani maili mpaka usiku. Wale wenzake wamekimbia na pesa.
Amen.
Thamani kwake. Alikuwa na uwezo, lakini kwa sababu ni kuku yuko kwenye banda na mwenye funguo anazo funguo za hii banda.
Amen.
Anaenda tu wakati wote anafungua, anasema anataka kuku yule ameshanona, nataka.
Mm.
Ndio anasema. Umeelewa anachosema?
Yes.
Umeelewa anachosema? Kwa hiyo Yesu Kristo alichofanya, alituhamisha hapa, na ili tuhamishe hapa ilimbidi amkamate shetani, amnyang'anye mamlaka juu yangu.
Amen.
Akanihamisha. Maana yake ni nini? Nilikuwa sina uwezo wa kutoka kuja hapa mimi.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Uwezo wa kupangia hapa.
Amen.
Katika ufalme wa Mungu kwa sina. Alifanya kazi ya kunitransform kuleta hapa. Alafu hapa na mwabudu Mungu. Siko tena katika laana, siko tena katika laana la mikosi.
Amen.
Sipangiwi na shetani kwamba nitakuchinja. Haleluya. Bwana apewe sifa.
Amina.
Bwana apewe sifa. Watu wa Mungu, Bwana apewe sifa. Haya, Matendo ya Mitume 16 tuishie hapo. Tuishie hapo. Tuishie hapo. Matendo ya Mitume 16:31. Matendo 16:31. Yaani nataka ujue thamani ya wokovu ulionao. Ujue thamani yako. Matendo 16 mstari wa 31.
Tasoma.
Asante.
Wakamwambia, mwamini Bwana Yesu nawe utaokoka pamoja na nyumba yako.
Wakamwambia yule mkuu wa gereza, si ndio?
Wakamwambia
Wakamwambia fanya nini? Mwamini Yesu.
ndiyo,
Mwamini Bwana Yesu Kristo, wewe na nyumba yako mtafanya nini?
utaokoka.
Maana jamaa alikuwa anataka kujiua. Anaona yeye imekuwaje? Kama no. Mwamini Yesu.
Amina.
Mwamini Yesu.
Yes.
Hata kama unapita kwenye struggle zozote zile, yaani ndio unataka sasa nikajitundike sasa. Just believe Jesus. Mwamini Yesu. Pokea Yesu.
Amina.
Pokea Yesu.
Amina.
Hiyo swala la kujitundika litaishia hapo hapo. Hiyo miretemu itaishia hapo hapo. Hata kama unadaiwa kama serikali ya Tanzania, madeni yatabaki na wewe utaendelea kuwepo na yatalipika kwa usalama. Haleluya.
Amen.
Thamani ya wokovu. Thamani ya wokovu. Kwa unapomwona mtu ameokoka, yoyote mnasali naye ameokoka, please mchukulie katika mtazamo huu.
Amen.
Mchukulie katika mtazamo huu kwamba huyu ni wa thamani kama mimi. Ukimwona anakosea, nenda kazungumze naye, mtie moyo, mwambie please, please, please. Sisi sio huko, huko sio kwetu, tunatakiwa tuwe hivi. Tena muombe kwa mzigo, muombe kwa mzigo. Usitoke tu kipaumbele kutapanya maneno. No, nenda omba, omba. Imefika level walokole leo hata kumwambia mwenzake shida yake hawezi, kwa sababu ukimwambia tu mama yangu, mama yangu, mtaa wa saba. Nataka tujue thamani ya wokovu tulionao. Haleluya. Watu Mungu, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ujue thamani ya wokovu ulio nao, sio wa
Nawe da
kawaida. Kila mtu ni wa thamani. Kila mtu ni wa thamani. Wote tumekombolewa kwa damu ya Yesu Kristo. Yaani mimi na wewe ni level moja. Nimevaa koti, wewe hujavaa koti, una viatu, una viatu, ulikula, ujala. Kwa Mungu mimi na wewe ni level moja. Thamani yetu ni moja. Kingine, wote sisi ni viungo katika mwili wa nani?
Kristo.
Kristo. Mimi ni aidha ni mchungaji, wewe umekaa kwenye kiti lakini una nafasi yako. Antoni ni mchungaji mtaani, huyu Kikosha ni, yaani kila mtu ana eneo lake ambapo mimi ningelipeleka kule nisingeweza, anaweza yeye. Yaani kila mmoja na level yake na sehemu yake. Kama nilivyokuambia, nilipopata ajali kucha ikaondoka, ndio nikajua thamani ya nini? Kucha. Siwezi kukikuna kwa hiki kidole, siwezi kufanya chochote kwa hiki kidole. Kwa nini? Kucha imeondoka. Na ndivyo ndivyo ulivyo hapo. Ukimwona hata kama anasinzia ni wa thamani, na kusinzia kwake huko huko ni kiungo katika mwili wa nani?
Amen.
Kristo. Ukiitisha mifungo hapa, watu wanaweza kufunga, lakini anti imo. Lakini akija hapa weakness yake anasinzia hivyo hivyo, lakini kwa Yesu ni wa thamani. Haleluya, haleluya. Yaani ukisimamisha Mama Rose na anti rula ni ile ile tu, wote Haijalishi kuna body weakness ambazo kila mtu anazo, kila mtu ana cha kwake, eh? Huyu alikuwa hivi, kwa hivi. Haya ni weakness ya mwilini, lakini rohoni wote mmeoshwa kwa damu moja ya Yesu Kristo. Wote mmesamehewa dhambi na Yesu. Haleluya! Wote mlikuwa wafu kwa ajili ya makosa yenu, na mlikuwa mnastahili kila mmoja aende msalabani afe mwenyewe, lakini Yesu akabeba dhambi za wote, akafa kwa ajili yetu wote. Halo, wangapi wamenielewa? Haya, simama kwa miguu yako. Kama unaelewa, simama kwa miguu yako. Natosha kwa leo.